Namna jopo lililoteuliwa na Rais William Ruto kuchunguza sheria zinazodhibiti dini liko katika kaunti ya Kisii kupata maoni ya umma, na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Chrispine Otieno, makasisi na wenyeji wa kaunti hiyo wanataka sheria kali kuwekwa ili kudhibiti wahubiri laghai wanaofunza imani potofu.
Mwezi mmoja baada ya Rais William Ruto kuteua jopo kazi lililotwikwa jukumu la kuchunguza utendakazi na sheria za maeneo ya kuabudu nchini, jopo hilo lilitua mjini Kisii kupata maoni ya wananchi kuhusu jinsi ya kuzuia matukio yanayoendelea kushuhudiwa maeneo ya Shakahola kule kaunti ya Kilifi.
Happening in our nation.
Askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo la Kisumu Maurice Muhatia Makumba akiongoza jopo hilo katika mkutano wa washikadau mjini Kisii. Wenyeji nao wakiitikia wito huo kama njia mojawapo ya kuzuia walaghai wanaotumia maandiko matakatifu kueneza dini potovu nchini.
This is a task force set up by the president to deal with this very important issue. We are going around counties, meeting the people. They may give their views and opinions on this matter. Whereas it is true that this has been caused by what happened in Shakahola, the issue is bigger than just Shakahola. We want to make sure what happened in Shakahola does not happen to any other Kenyan anywhere else in the country. We as the people of Kenya, that's why we are here in Kisii, what can we do together to make sure that bad things don't happen in places of worship or to people who are praying?
Makasisi waliohudhuria mkutano huo wakiwa na hisia mseto wa jinsi ya kukabiliana na jinamizi hilo katika makanisa nchini.
Na freedom of worship hatutaki iingiliwe, lakini tunataka iwe na mwelekeo mwema. Na vile sasa hii mpango wa serikali umeanza kuzunguka kila bahari katika nchi yetu. Sasa tunajua ya kwamba sasa mambo ya kuhubiri na makanisa kufunguliwa itakuwa imeangaliwa sawa sawa.
Tumepeana notice ya kwamba wale wanaitwa maclan elders and assistant chiefs and chiefs wawe very careful kwa sababu ya hii makanisa ameingia ndiye ameleta taabu.
Baadhi ya wananchi pia waliohudhuria mkutano huo wakisema ni ukosefu wa kazi na njaa ndiyo hupeleka wengine kufungua makanisa wakiwa na nia fiche.
Because some of the churches watu huwa wanatoa msaada na some churches hakuna hiyo msaada. So hiyo ndio kitu inasumbua watu wengi, kama vile tunaona huku Shakahola. Si watu walienda huku kutafuta pesa, wakafikiria ni pesa, kumbe ni kuenda kuuawa.
Nchi yetu imeharibika kwa ajili ya masomo. Ninyi wale ambao mmesoma mambo ya jiografia, tunasoma ya kwamba the higher you go, what happens? The cooler it becomes. So mkisema kwamba ni masomo tu, tunaweza kuenda huko kileleni, huko ni very cool. Tukaacha mahali ambamo tungehitajika kuwa. Tunaomba serikali yetu iwe macho jinsi inafanya registrations ya makanisa. Hapo ndio tuna shida. Tuna makanisa mengi kuliko nchi zote zile.
Mwisho wa kwisha, baada ya jopo kazi hilo kukamilisha kazi yake, matarajio ya wengi ni kwamba serikali itawajibika na kukagua wote walio na nia ya kufungua makanisa. Baada ya kuwasilisha mapendekezo yao mbele ya jopo hilo lililobuniwa na Rais William Ruto, wenyeji kutoka eneo nzima la Gusii sasa wanazidi kutoa wito kwa serikali kufanya uchunguzi wa kina kabla ya kuidhinisha eneo lolote la kuabudu ili kuzuia matukio yanayoendelea kushuhudiwa maeneo ya Shakahola. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.